Mtazamaji popote ulipo, ni saa 10:01 saa za Afrika ya Mashariki, ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Novemba 2017, ikiwa siku ya Jumatatu. Basi na kukaribisha kwenye taarifa zetu kwa lugha ya Kiswahili za Mbiu ya KTN alasiri hii. Moja kwa moja mtazamaji, tuangazie taarifa ambazo tumezipa kipaumbele alasiri hii. Shughuli za maandalizi ya kumwapisha Rais mteule Uhuru Kenyatta zinakamilika katika uwanja wa Kasarani, huku kesho ikitarajiwa viongozi wa mataifa mbalimbali kuhudhuria sherehe hizo.
Tumehangaika, hakuna mabadiliko, hakuna kitu tumeona. Kwa hivyo hata sisi tumeshangaa serikali anakuja kufanyia nini? Walikuwa wanakuja kutusaidia ama walikuwa wanakuja kutulemea kabisa?
Deputy President akatuelekeza kwao, wao wakatupangia hiyo pesa kidogo na ilisaidia, lakini haijafika, na tunataka kujua ni kwa sababu gani. Leo leo nitawapigia.
Wafugaji wa Isiolo walalamikia kutolipwa na serikali baada ya kuuza mifugo yao ili kuwakinga na athari za kiangazi. Wakazi wa Kajiado walalamikia barabara mbovu sehemu mbalimbali, hususan vipindi vya mvua na kuathiri shughuli zao kwa kuwa hazipitiki.
Ile tuko shida nayo ya ng'ombe, hatuna mahali ya kuweka saa hii, manake hapo imekuwa kidogo kidogo, na huko nyumbani kuna kiangazi sana.
Na tunakuangazia makala yanayomulika mifugo inayorandaranda hapa jijini Nairobi bila ya wachungaji. Je, ni nani anayemiliki mifugo hii? Mtazamaji, nikitumai kwamba siku yako inakuendea vyema kabisa, basi karibu kwa taarifa hizi. Jina langu ni Ali Manzu. Mipango ya kuapishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta hapo kesho imekamilika. Kamati ya uandalizi wa sherehe hiyo imetoa ratiba ya vile mambo yatakavyokuwa.
At 10 a.m. Further information to the members of the public is that you do not need an invitation card to attend the function tomorrow. Every Kenyan is invited, and I repeat, you do not need to come and show an invitation card. This stadium is open for all Kenyans to participate. However, we know that there will be a lot of VVIPs. We are expecting a lot of foreign dignitaries to grace the occasion, and therefore just at the main dais is where we will need to be accredited, and that's the only place we will need to use invitation cards. So I want to re-emphasize again that all Kenyans are invited, and we expect all of us to be seated here by 9 a.m. to start the program at 10 a.m. As we are aware, this is a time-bound function because by law, the president-elect must be sworn in between 10 and 2 p.m. So we expect to be very strict on time. There will be, because of the huge number of people that will be here, there will be very strict security checks, and we are calling upon members of the public to cooperate with our security agencies so that we fast track and we make smooth the entry to this stadium. We are expecting in excess of 100,000 Kenyans. As we are aware, there's a 68 seating capacity, but we will have made arrangements for an overflow of those Kenyans who will find the place already full. As had already been announced by the National Police Service, due to the high number of dignitaries that we'll be having in Nairobi, we have already zoned the roads, the hotels, and drawn the red zone. I'm sure those people who have looked at the Press today, I've already seen the demarcation. We expect Kenyans, therefore, to plan their movement tomorrow so that they don't get inconvenienced, and this shall go on until the function in Kasarani is over.
Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuapishwa hapo kesho kuwa rais kwa muhula wa pili chini ya serikali ya Jubilee. Mwanahabari Willy Lusige alikuwa katika uwanja wa Kasarani na sasa anatuelezea zaidi kuhusu mambo namna yanavyokuwa wakati wa shughuli hiyo.
Nipo hapa katika uwanja wa michezo wa kimataifa wa Kasarani ambapo maandalizi kuhusiana na sherehe ya hapo kesho ambapo Rais Uhuru Kenyatta atakuwa anakula kiapo kama rais wa Kenya kwa awamu ya pili yamekamilika muda mfupi uliopita. Tumeweza kuzunguka katika maeneo mbalimbali katika uwanja huu na kuhakikisha kwamba maandalizi hayo yamekamilika katika sherehe ambazo zinatarajiwa kufanyika hapo kesho. Idadi ya wageni ikitarajiwa kuwa 100,000 ukipenda 100,000, na wale ambao watakaokuwa katika ukumbi huu wanatarajiwa kuwa 60,000, lakini wale wengine ambao wanabakia ni 40,000 wataweza kuwekewa viwambo ama ukipenda runinga huku nje katika maeneo ambayo ni wazi waweze kutazama na kufuatilia shughuli hiyo ya hapo kesho. Kumbuka sherehe hizi zimeweza kutumia kiasi cha fedha zaidi ya milioni 300. Inadaiwa kwamba milioni zaidi ya 300 ziliweza kutolewa na Wizara ya Fedha ili kushughulikia sherehe hizi. Lakini tulipokuwa tunazungumza muda mfupi uliopita na baadhi ya maafisa wa serikali wameweza kutufahamisha kwamba hela hizo milioni 300 zitaweza pia kutumika katika sherehe ambayo itafanyika ya Jamhuri tarehe 12 mwezi wa Disemba. Kwa hivyo hatuwezi kuwa na idadi kamili ya fedha ambazo zitaweza kutumika hapa, lakini zile zilizotolewa ni milioni 300 na zile zitakazobakia zitaweza kutumika katika sherehe ya Jamhuri. Kumbuka pia wageni kutoka mataifa nje wanatarajiwa kufika hapa, marais kutoka mataifa mbalimbali ambayo bado kwa sasa hatujaweza kuambiwa ni mataifa gani, lakini tulipokuwa tunaingia katika ukumbi huu na pia tunapozunguka katika ukumbi huu tunaona zile bendera za mataifa kama vile Uganda, Tanzania, tumeweza kuona bendera ya Uhabeshi ukipenda Ethiopia, na tumeweza kuona pia bendera ya mataifa mengine kama vile Uchina pamoja na taifa lile la Israeli ukipenda. Kwa hivyo tunatarajia hao ndio baadhi ya wageni ambao wataweza kuwasili hapa kesho kuweza kuhudhuria sherehe hizi za kuweza kumwapisha Rais Uhuru Kenyatta. Na labda pia kabla sijatamatisha, niwafahamishe watazamaji wetu kwamba kumbuka hii ni awamu ya mwisho ya Rais Uhuru Kenyatta, na kiasi ambacho kimeweza kutumika cha fedha cha milioni 300 ni sawa na kile kilichoweza kutumika katika mwaka 2013 ambapo walitumia takriban milioni 374 kuweza kuandaa sherehe hizo. Kwa hivyo wengi wamekuwa wakiuliza ni kwa nini kiasi kikubwa cha fedha kinaweza kutumika awamu hii ambapo Rais Uhuru Kenyatta anaendelea tu kuongoza, lakini tulivyoweza kufahamishwa ni kwamba zitatumika zile zitakazobakia zitaweza kutumika katika sherehe za Jamhuri. Hii ikiwa awamu ya mwisho ya Rais Uhuru Kenyatta, wageni watakaoweza kuwasili wanaomba wafike mapema kabla ya saa 10 asubuhi kwa umma ili waweze kufanyiwa uchunguzi na kuruhusiwa kuingia hapa, lakini wanaomba pia waweze kuwa wameketi kabla ya saa 3 asubuhi, maanake sherehe yenyewe itaanza rasmi mida ya saa 4. Wote wageni pamoja na wananchi wanaomba kuwa wameketi kabla ya saa 4 ili sherehe yenyewe iweze kuanza rasmi. Naregesha usukani studio.
Asante sana. Huyo ni mwanahabari mwenzangu Willy Lusige ambaye alikuwapo anatupa namna ratiba ilivyopangwa kuhusiana na siku ya kesho ambapo Rais mteule Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuapishwa rasmi katika uwanja huo wa kimataifa wa michezo wa Moi Kasarani hapa jijini Nairobi. Kama alivyokuelezea baadhi ya wale ambao wamewataja mataifa viongozi wao, kuna baadhi walikuwa tayari wanaendelea kutiririka hadi hapa jijini Nairobi kwa sherehe hiyo ambayo inayotazamiwa kuandaliwa kuanzia hapo kesho. Tukiendelea na taarifa zaidi, wawakilishi wa kike kutoka kaunti ya Kirinyaga na Laikipia, Wangui Ngirici na Catherine Waruguru, wamewasihi Wakenya kujitokeza kwa wingi ili kuhudhuria sherehe ya kumwapisha Rais mteule Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Wawili hao vilevile wamesisitiza umuhimu wa amani humu nchini baada ya kipindi kirefu cha uchaguzi, huku taifa likijiandaa kukaribisha wageni mashuhuri kutoka mataifa ya kigeni.
I'd like to also ask our members of public not to be afraid about security that will be, it is beefed up right now, and we are going to be having even international guests. So it's definite that we are going to have good security at Kasarani, and there will be no cards. So any member of the public who would like to attend the inauguration of our president, you're most welcome.
To Kasarani Stadium, and you will be free to enter.
Indeed, we as Kenyans and also leaders, we look forward to an opportunity and a very, very momentous day that will give Kenyans an opportunity to finally have the president sworn in, declared, and to allow Kenya to heal and move on.
Kwingineko, muungano wa NASA umesisitiza kwamba utaandaa mkutano wake katika uwanja wa Jacaranda hapa jijini Nairobi licha ya idara ya polisi kusema kwamba mkutano hiyo si halali. Kinara mwenza wa NASA Moses Wetangula anasema muungano huo utatumia njia za kikatiba kukusanyika katika uwanja huo katika kile ambacho anasema kuandaa maombi kwa waliofariki baada ya kupigwa risasi na polisi. Wetangula ambaye aliyekuwa akizungumza katika kanisa Katoliki la Kimwanga eneo bunge la Bumula amewataka wafuasi wa NASA kujitokeza kwa wingi na kufika uwanjani Jacaranda hapo kesho. Hayo yanajiri huku idara ya polisi kupitia kamanda wa Nairobi Japheth Koome akisisitiza kwamba mkutano huo si halali.
Muungano wa NASA umesisitiza kwamba utaandaa mkutano wake katika uwanja wa Jacaranda jijini Nairobi licha ya idara ya polisi kusema kwamba mkutano huo si halali.
Siku ya Jumanne wanaenda kuapisha Uhuru Kenyatta kule Kasarani, na sisi kama wananasa hatutaenda huko na hatuendi huko kwa sababu hatumtambui yeye. Ni rais wa kupitia mlango wa nyuma na kwa dirisha, na sisi tunajua sasa safari tuliyo nayo lazima tubadilishe nchi yetu.
Kinara mwenza wa NASA Moses Wetangula anasema muungano huo utatumia njia za kikatiba kukusanyika katika uwanja huo katika kile anachosema kwamba kuandaa maombi kwa waliofariki baada ya kupigwa risasi na polisi.
Sasa safari tuliyo nayo lazima tubadilishe nchi yetu. Mama, ukienda kwa mstari kupiga kura, hiyo kura lazima iwe na maana kwako na yule umepigia. Huwezi kupiga kura alafu kompyuta inabadilisha.
Wetangula aliyekuwa akizungumza katika kanisa la Kikatoliki la Kimwanga katika eneo bunge la Bumula amewataka wafuasi wa NASA kujitokeza kwa wingi na kufika uwanjani Jacaranda hiyo kesho. Haya yanajiri huku idara ya polisi kupitia kwa kamanda wa Nairobi Japheth Koome ikisisitiza kwamba mkutano huo si halali. Licha ya maafisa wa polisi kushikilia kwamba mkutano wa kesho wa NASA umeharamishwa, viongozi wa NASA wakiongozwa naye Seneta Moses Wetangula wanashikilia kwamba ni mkutano ambao utaendelea kwa minajili ya maombi kwa waathirika.
Kuna haja ya mataifa yote kushirikiana katika kutoa taarifa kuhusu ulanguzi wa dawa za kulevya ili kuweza kutatua tatizo hilo. Akizungumza mapema hii leo, Matiang'i amesema kuwa serikali imechukua hatua za kuangamiza janga la mihadarati nchini linaloendelea kuangamiza vijana mbalimbali.
According to the World Drug Report for 2017, the number of estimated persons using drugs has steadily increased over the last 20 years. In 2006, the number of estimated persons using drugs stood at 208 million and is currently at about 255 million in 2015. Indeed, out of the 255 million people using drugs, 29.5 million suffer from drug use disorders and eventually requiring treatment and rehabilitation.
Kenya has models that can be also used as best practices. NACADA, the National Drug Plan Against Drugs, I have copycat them and I have taken them to other countries in the region. Now, Sylvie, who has just been talking, speaking, giving the speech, she has been making sure that in different areas and in different countries of the Eastern African region, the model of coordination, institutional coordination, national institutional coordination is taken, as we have already.
Kesi ya kupinga kuchaguliwa kwa gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Ali Joho iliyowasilishwa na aliyekuwa seneta Hassan Omar hatimaye iliweza kuendelea mapema hii leo katika mahakama kuu ya Mombasa. Mawakili wa IEBC walimuuliza maswali Omar kuhusiana na malalamishi yake mbele ya hakimu Lydia Achode. Hassan anapinga uchaguzi ama uteuzi wa Joho kwa misingi katika eneo bunge la Changamwe.
There was this is to further request you to expedite the furnishing.
No, we're looking at the first letter, page 58.
Oh, the first one, yeah.
Slowly, don't jump the gun.
Okay, you know, you 58 was the second one. So you, I don't know how you numbered yours.
Page 58. Look, I'm looking at the letter dated the 21st of August.
Okay, for the first letter, okay, that's both of them.
They're both his letters.
You want us to go to the first letter.
Page 57, perhaps of your document.
Oh, yeah, 57.
Your letter dated 21st of August.
Yes, I have.
What does this letter to Nancy Kariuki ask? And who is Nancy Kariuki, by the way?
Nancy Kariuki is the second respondent in this matter and the county returning officer, Mombasa County.
For Mombasa County.
Yeah.
The returning officer in the election in which you were a candidate.
Absolutely.
Okay, what do you ask your returning officer?
I have asked her to furnish me with all forms 37A, 37B, 37C as relates to Mombasa County.
Na mtazamaji, zaidi ya familia 20 zimepoteza makao baada ya moto kuteketeza nyumba zao katika eneo la Noonkopir, eneo mjini Kitengela pale. Moto huo ulizuka mwendo wa saa 9 usiku wa kuamkia leo na unakisiwa kusababishwa na jiko la mafuta kutoka kwa nyumba moja na kisha kusambaa hadi katika nyumba zingine ambazo zimeundwa kutokana na mabati. Katika mkasa huo wa moto hakuna mali iliyookolewa na vilevile palikuwa na majeruhi wachache. Walioathirika baadhi yao kwenye mkasa huo wanasema moto huo ulioanzia kwa msimamizi wao ulisambaa kwa haraka, na ingawa walifahamishwa zimamoto wa kaunti ya Kajiado kwa wakati, hawakuweza kufika hadi saa 5 baadaye.
Katuchomea vitu.
Wazimamoto waliitwa na wakakuja kama kila kitu kimeshaungua. So itakuwa ni vyema kama serikali itaweza kusaidia hizi familia ambazo zimebaki bure na hazina chochote.
Wafugaji kutoka kaunti ya Isiolo wanalalamikia kutolipwa na serikali baada ya kuwauzia mifugo wao miezi miwili iliyopita. Wafugaji hao wanasema wamepata hasara kubwa kufuatia kutolipwa fedha hizo.
Ni shughuli ya kuchinja na kuuza nyama iliyofanywa na kiwanda cha nyama nchini KMC katika eneo hili la Isiolo ili kuwanusuru wafugaji kutokana na hali ya kiangazi iliyowadhoofisha mifugo wao na hata kuwaua. Nyama za mifugo hao zilifaa kupewa wakazi waliokodolewa macho na janga la njaa, na wafugaji walifaa kulipwa. Lakini sasa miezi miwili imepita na wafugaji wa kaunti ya Isiolo hawajaona senti. Hii ni licha ahadi ya kuwapa angalau hela za kuwakimu baada ya mifugo hao kutatizwa na kiangazi.
Tulikuwa tunafikiria kama anatusaidia kwa hiyo wakati ndio tu nini ndio hiyo tuweze kununua ile ingine iko na nguvu. Juu hiyo ilikuwa imeoza, tukasema serikali amekuja kutusaidia. Naye tulikuwa tuna shida watoto wa shule, tulikuwa tunataka kulipa karo. Na hiyo mifugo tulikuwa tunataka tusaidike ndio tupeleke hiyo nini tulipe na mashule, lakini tangu hiyo wakati hiyo muda yote karibu mwezi wa 10 mpaka saa hii tumehangaika, hakuna mabadiliko, hakuna kitu tumeona. Kwa hivyo hata sisi tumeshangaa serikali anakuja kufanyia nini? Walikuwa wanakuja kutusaidia ama walikuwa wanakuja kutulemea kabisa?
Ngaski Ekiru anajuta kuwatoa ng'ombe wake watano na mbuzi 15 kwa mpango huo, wakati huo alihofia kwamba wangefariki.
Saa hii nimeona hakuna usaidizi, kumbe ni kuchangia shida, kumbe hiyo ni kuchangia shida mara kama mara mbili hivi. Kama alikuwa hata ameosha hiyo ng'ombe ikufe, ama hiyo ng'ombe Mungu asaidie akule nyasi akiwa amesaidia. Sasa sisi tumekuwa tunakufa na njaa kwa sababu hiyo matarajio. Kila siku tunasema pesa itakuja itakuja, mpaka hadi saa hii mpaka tumeumia kesi hii.
Serikali iliahidi kununua mbuzi mmoja kwa shilingi 2,000 na ng'ombe mmoja kwa shilingi 15,000, hela ambazo wanasema wangezitumia kununua mifugo wengine baada ya kiangazi kwisha.
Deputy President akatuelekeza kwao, wao wakatupangia hiyo pesa kidogo na ilisaidia, lakini haijafika, na tunataka kujua ni kwa sababu gani. Leo leo nitawapigia.
Gavana wa kaunti ya Isiolo Mohamed Kuti ameahidi kushughulikia swala hilo. Maeneo yaliyokumbwa na kiangazi hivi majuzi yalipata kufidiwa na serikali kwa kuwauzia mifugo wao waliodhoofika kwa kukosa lishe. Agnes Penda, KTN News.
Shahidi katika kesi ya nafasi ya ubunge wa Yatta katika kaunti ya Machakos ameiambia mahakama kwamba uchaguzi katika eneo bunge hilo ulikumbwa na matatizo sihaba. Mahakama sasa kupitia hakimu Aggrey Muchelule imeitaka tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kutoa stakabadhi zote zinazohitajika na mwasilishaji kesi wa mahakamani Francis Mwangangi. Mawakili katika kesi hiyo wameiambia mahakama kwamba IEBC imelegea katika kutoa stakabadhi muhimu kwenye kesi hiyo. Kesi hiyo ni dhidi ya mbunge wa sasa Charles Kilonzo.
So that if we produce those diaries, they will show, they confirm your case. We just are in a problem because we are a number of petitions in one. So they are stuck, and he's saying they already provided anyway. The information is already with the court. Yeah, so it's just a matter of accessing it.
Mvua kubwa ambayo imeendelea kunyesha imetatiza pakubwa shughuli za uchukuzi katika kaunti ya Kajiado. Baadhi ya wasafiri wamekwama kwa zaidi ya saa 6 wakisubiri mafuriko kupungua kabla ya kuendelea na safari yao.
Ingawa mvua ni baraka kwa wakazi wa Kajiado, imekuwa ni karaha. Shughuli za uchukuzi zimetatizika pakubwa kufuatia mafuriko ambayo yameharibu baadhi ya barabara katika eneo hilo. Barabara ya kutoka mji wa Kajiado kuelekea Mashuru sasa haipitiki kwa urahisi. Barabara ya kutoka Mashuru kufika Isinya na ile ya kutoka Kajiado kuelekea Marurui hadi Mashuru aidha imeharibika. Madaraja mengi katika sehemu hiyo yamekuwa ni tishio kwa usalama na wakazi, kwani kila kunaponyesha sana hufunikwa na maji na yanatishia kuyasomba magari na watu ambao wanavuka. Wakazi wanaitaka serikali ya kaunti ya Kajiado kuingilia kati na kukarabati barabara zilizoharibika na vilevile madaraja.
Ishimbuliwe, itengenezwe, iwekwe culverts, itengenezwe kando kando ya barabara ndio magari iweze kupita. Na pia bridges iwekwe katika mito ndio maji iweze kupita vizuri.
Mbunge wa eneo hilo Peris Tobiko alilaumiwa kwa kutotilia maanani matakwa ya wakazi wa eneo bunge lake na kutozipa barabara kipaumbele, hatua ambayo Tobiko aliipinga na kujitetea kwa kusema serikali ya Jubilee imetenga mabilioni ya fedha ya kuikarabati barabara hiyo.
Kwa hakika nyinyi hawa watu wa Mashuru Sub County, nyinyi ni washahidi kwamba hata kama labda sijui kwa Memusi kama serikali ya Jubilee haijafika, na mimi ninajua imefika, kazi mingi imefanyika pale, lakini Mashuru Sub County wanaweza kuwa they must have a testimony kwamba serikali ya Jubilee saa hii kazi ya kutengeneza hii barabara imewekwa several billions na inaendelea kutoka Isara ikipita hapa Maroro, alafu tuendeleze iende kwa Memusi.
Mbunge Memusi Kanchory aliomba serikali kuwasaidia Wakenya bila mapendeleo.
Juzi tumeona Rais Uhuru na naibu wake wameenda Kirinyaga County, wamepeana project ya 20 billion. Hapa jamani, sisi tuna shida ya maji, hatuoni chochote. Tuna shida ya mabarabara, hatuoni chochote. Lakini zaidi
Basi kwa niaba ya wabunge wote, waheshimiwa wabunge wetu wa bunge la kitaifa na wale wengine, ni heshima yangu kumuuliza Mheshimiwa John Suguya aje awakilishe wabunge wetu.
tunasema kama jamii ya Wamasai tunataka tuungane, tukue kitu kimoja, tuache kuangalia mirengo ya siasa, sababu watu wetu wanaumia sana.
Mary Kilobi, KTN News.
Mtazamaji, zaidi ya wasichana 55 kutoka eneo la Kuria ya Mashariki wamenusuriwa na shirika moja la wanawake la Gesonso na kutibuliwa kwa ule mpango wa kuwakeketa kwa lazima.
Licha ya serikali na wadau mbalimbali kuwekeza katika kupambana na ukeketaji, wasichana wachanga na ndoa za mapema, hali ni tofauti kabisa katika eneo la Kuria. Itikadi hii bado inaendelea.
Unajua hapa kwa Keraka, hapa mahali tuko, hapa mahali tuko sisi, hapa ndio FGM inafanyika zaidi na zaidi. Hapa ndio mambo na FGM iko nyingi sana. Hapa ndio wazee wa kimila, hapa ndio kila kitu.
Wasichana kadha katika eneo hilo wameokolewa baada ya mpango wa kuwakeketa kwa lazima kutibuliwa. Wasichana hao wakati ya umri wa miaka 8 hadi 12 walikuwa wanatarajiwa kuvushwa kwenda nchi jirani ya Tanzania ili wakeketwe.
Sisi tumekataa katakata, hata kama tutalazimishwa na nani, tutatusiwa na wengi, lakini bado tutasimama na tutetee haki yetu.
Kupitia mwenyekiti wa kikundi cha Goseko Bi Susan Matinde, anasema ukeketaji wa wasichana katika eneo la Kuria limekuwa donda sugu na mara kadha limechangiwa na umaskini na upungufu pamoja na ukosefu wa uhamasisho miongoni mwa jamii.
Kitu ambacho kinafanya FGM inaendelea sana ni umaskini, kwa sababu huku wanataka mtoto atahiriwe, aolewe, alete mali ng'ombe, kwa sababu kuna familia nyingi sana ambazo hii mambo na FGM mtoto anataka aenda akatwe ndio akuja aolewe. Na sana sana saa hii muda huu watoto wetu wanakatwa na miaka 12, miaka 11, miaka 8, miaka 9. Na wakati unajua mtoto amekatwa, wakati wa mama tuna dansi njiani tunamwambia over, umekuwa mtu mkubwa. Umekuwa mtu mkubwa, hata mzee atasimama na wewe ongea na wewe. Wakati tumeenda kusaidia mtoto, huyo mtoto asitaidiwe, unakuta mtoto ameenda Tanzania, ameenda amekatwa na anaishi hapo mpaka siku ya mtoto anarudi, huwezi jua kama amekatwa ama hajakatwa, ako mtu mzuri. Sababu hata boda inatuumiza sana sisi kama wamama wa Goseso.
Lawama zikilimbikiziwa wazee wa jadi katika eneo la Kuria ambao wamekuwa wakipongeza shughuli hiyo wakidai ni mila na itikadi ya jamii ya Wakuria, huku wanaokataa wakitelekezwa. Nao wanasiasa wanalaumiwa kwa kupuuza hali hii.
Hiyo viongozi pia wanachangia hii maneno ya dhulma, haswa hii FGM wanachangia sana, maana unapata viongozi wengine ili wapate kura, maana hii ni kitu ya historia na ni tamaduni, ili wapate kura wanaenda kichini chini na kuambia wengine kwamba tutakubali. Hata tunapata kwa mara nyingine wanapewa pesa, wanapatia wao wana practice pesa, wazee wa kimila pesa ili wawasupport katika siasa. Pili, pia wanasupport hizi familia maboma ambazo zinafanya hivi kuwanunulia vitu za sherehe. Unapata sasa hao wengi wanachangia sana.
Shughuli za kuwasaka waliokuwa wakitaka kuendeleza ukeketaji huo bado zinaendelea. Willy Lusige, KTN News.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Napumua kidogo tu, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu ambapo tuna taarifa zaidi ambazo tumekuandalia. Endelea kuwa nasi.